Gusa na kutoka nje, kona.
Fanya kazi kubwa sana Charles Kalumba goalkeeper. Sefu za maana. Piga kona kubwa ndani huku. Shekani kupiga inavyotakiwa. Ndosha Red Arrows. Mutwalibu Msheri. Natolewa eneo hatari na Red Arrows. Kibabage. Lenga lango 5-2 mpaka sasa. Yanga akifanya hivyo mara nyingi zaidi.
Yanga wakipiga mipira 7, lakini kona ni 8-3.
Maxi Mpia Nzengeli. Tafuta Musonda huku. Mambo alisukuma friki kwa kipata Red Arrows.
Pengine ni wasaa ambao wanaweza kupumzika kwa namna ambavyo shughuli imeonekana kuwa ngumu kwa upande wao baada ya kusukumwa mlinzi wa kushoto Peter Kalota. Mara nyingi hiyo inatumika kushusha ile tempo ambayo wapinzani wako nayo kwa kipa ama mchezaji kujivutavuta. Wachezaji wa timu pinzani pindi inakuwa inashuka kutoka kwenye wakati ambao walikuwa wakishambulia.
Ndosha kabumbu lile Red Arrows sasa. Shuka chini sana Max msaidia pia kukaba. Cheza na mabeki watatu. Na Kibabage ameingia ndani kidogo.
Naam.
Haya. Mkude. Walisha upande wa pili huku unagomewa. Pambana pambana kule. Ekoko anapoteza. Kibabage. Shehani Ibrahim. Jonas Mkude. Jona Nzengeli Maxi pia. Mudathir Yahya bas. Ngoma iko kwa Kibabage. Pembeni kule kwa Shehani Ibrahim. Shehani. Mpira unakataliwa ule na kapteni. Alibadilika kama sio Katema. Ndio.
Sasa ndio kapteni wa timu ameingia kipindi ambacho timu iko pungufu.
Wanapoteza mpira ule Red Arrows.
Huyo ni Saddam Piri.
Kibabage kauchelewa. Wanatengeneza shambulizi lile. Watu maridadi sana Saddam. Tumbukiza ndani huku, nafasi ile. Chukua mipango yote ile. Maxi Mpia Nzengeli anashambulia, anakaba.
Na ndiye ambaye anacheza upande wa beki wa kulia pasi na shaka.
Kwa inapoonekana yeye ndio beki wa kulia. Kwa namna ambao anashuka sana chini. Mudathir Stefan Aziz Ki. Kama nenda mbele kawacha wapite. Anaambia nenda nikupe, kaenda kapewa. Shehani Ibrahim. Shehani Kibabage. Mkude. Mudathir kwa kwenye njia kwa Musonda. Ingiza watu maridadi kwa Max anamwekea tena Musonda kwenye nafasi ile. Toa pasi. Katema yupo ila ukapteni kautema.
Yupo huko Katema. Naam. Ameingia captain sasa baada ya captain msaidizi kivaa kitambaa ameingia nahodha mwenyewe sasa.
Kapteni Lowassa wanafika wanne. Tayanga alianza Job, sasa hivi yuko Mwamnyeto. Mudathir Stefan weka kwenye njia maridadi ile ndani kumtafuta Prince Mpumelelo Dube. Babatiza mpira ule.
Kazi nzuri ya ulinzi Cedric Ngandu.
Tumbukiza nyingine ndani huko anakataa. Kiuondosha Mudathir bado. Mpira huo kenda nje anakwenda kurusha wananchi. Maxi Mkude. Mudathir Baka akiweka pembeni kule kwa Kibabage. Shehani Ibrahim. Mkude. Mudathir. Musonda. Dube kwa munda ile.
Wapo wengi sana kwenye eneo lao, pengine kiendelea kulinda kutoruhusu bao nyingine ambayo itakuwa la pili kwa Yanga.
Dua zinakuwa nyingi kwamba shughuli isije ikaingia mchanga.
Kabisa. Kwa ndani kule Shekani Babage napata kona Yanga wameamua sasa kulinda.
Naam, ni ngumu kujaribu kupishana nao, unaweza kuwapatia nafasi kubwa zaidi ya wachezaji wao kupita na kwenda kushambulia.
Stephane Aziz Ki tumbukiza mpira ndani, kuna gonga kichwa kile uzuri kwa mara nyingine tena goalkeeper Charles Kalumba.
Na katika matamasha matano ambayo yamepita, Yanga wameshinda michezo miwili, wamefungwa michezo miwili na kutoa sare moja. Wanasubiri matokeo ya hapa kujua yataangukia upande gani, kama ni upande wa sare, ushindi ama kufungwa.
Kibaki alivyo inakuwa ni 2 2 2 2.
Dakika 6 ndizo ambazo zimesalia.
Kibaki sare hivi basi kwenye matokeo ya jumla yale sita yote itakuwa kwa 2 2 kwa 2 2.
Yes,
Mpaka uwe na D mbili.
uweze kuelewa.
Sasa ndani kule Sadam Ndosha Kibabage. Mwamuzi anasema kuna faul imefanyika, kabumbu lielekezwe Yanga.
Ebengo kiwa chini ini wakati kutana na Mkude, mwamuzi ametoa faida kwao, bali kanyagwa na Jonas hapo ambapo Jonas alinyanyua mguu wake wakati umetua, tazama hakumkanyaga. Kilalamika kocha pia namna ambavyo hata kwa mashabiki nao shughuli inaonekana kuwa tofauti. Ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza kupiga mipira ya kutenga, Ebengo Ekoko, vile vile Derrick, hapana, huyu ni Sadam Piri ambaye anaweka pisha eneo hilo.
Tumbukiza kubwa ndani kule kazuri. Abutwali Msheri wameuacha wote. Kuna miscommunication kati ya Musonda na Maxi. Maxi alimwacha Musonda yapite mbele, Musonda akataka kwenda mbele apewe.
Hapo ndo mawasiliano hiyo ni yako.
Hapo ndo anajua kilichotokea, hakukuwa na simu 2000. Yaani mawasiliano hayakuwepo. Wanakwenda kurusha Yanga 8-3, mpira ambayo imelenga lango, japo goli ni 1-1. Kude Maxi kamwona Kibabage yu mwenyewe. Kibabage Shehani Stephane Aziz Ki cheza tena Shehani Ibrahim, wale wote malefti wote watumia kushoto. Kibabage, Shehani, Azizi